Na kama tulivyosema kabla break kwamba hii session ni yenu nyinyi, maanake hii ikhus alfiqh, ikhus almadaris alfuqaha. Kwa hivyo nataka kila moja kadra alimkan asharik, atoe opinion yake au ile ambayo amesoma au ile ambayo anaifahamu. Na subject ya sasa ni ru'yat alhilal au kutizama mwezi. Lakini kabla kutizama mwezi, si vizuri tujuane na mwezi, tuijue vizuri, tujue mwezi ni nini, iko wapi, ina marahil ngapi, ina umri yake ngapi mwezi. Kwa hivyo nitafanya introduction quickly kama dakika 5 juu ya mwezi. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. ويقول أيضا في كتابه الكريم: والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. هذه الآية في سورة الرحمن: الشمس والقمر بحسبان. Wametizama ulama Waislamu kama Dr. Zaghlul An-Najjar, labda mmewahi kumsikia, wakasema astronomy iko hapa in thalatha kalimat: الشمس والقمر بحسبان. حساب, calculation, physics, astronomy is all put in three words here. طبعا الرسول صلى الله عليه وسلم asema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumiya alaykum fa akmilu al-adad. Mwezi al-qamar. Kwa hivyo al-qamar hii ambayo tunaitizama, mashairi wengi wanazungumzia qamar, wanaisifu qamar, wanaifananisha na hii na ile, lakini sisi tunataka kujua qamar, kufunga Ramadhani na kufungua Ramadhani na kujua haji inaingia lini. Al-qamar lazima tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu hakuna kitu kaumba habaan manthura, hakuna kitu kimeumbwa. Hata leo dokta akikwambia bwana, hii duda zaidi wanaita pancreas au wanaita hatujui kazi yake, ina kazi. Hakuna kitu imeumbwa ila ina sababu. Mwezi ina dor kubwa sana. Mwezi ina faida gani? Tunaiona inazunguka inatoka huku, lakini inatudhuru. Tayeb, nitauliza swali nyingine. Mwezi ikiondoka, ikipotea, kuna problem yote inatokea duniani? Mnaiona hii bahari hii inarudi kilomita na inakuja kwa irtifa 100 meters, 200 meters, inakuwa fodha, hakuna kuishi katika sawahil wala hata ndani. Hii maji mnaiona hii low tide, high tide, ukikaa Forodhani mara ngapi kwa 24 hours inaenda kirudi? Barakallahu fikum, mara mbili, si mara moja. Kwa hivyo alhamdulillah ni mara mbili, na ni mwezi ambaye inaivuta, na vile vile jua. Jua na mwezi wa mashtariki, wote wana play role ya low tide na high tide, na hiyo ni sababu ya gravitational force ambayo. Kwa hivyo hii ni moja tu tumetoa. Ikiwa hakuna mwezi, bahari inachafuka, inavurugika, inakwenda ikitoka, haina balance. Na taban mwezi iko mbali na sisi about 380,000 kilometers, na inazunguka duniani au ardhi takriban 29.5 days. Kwa hivyo mwezi mwaka wa tuseme kizungu Gregorian calendar ina 365 days. Mwezi ya hijri yetu sisi ina siku ngapi? Mumtaz, 354. Vizuri sana jawabu. Kwa hivyo inapungua around 11 or so. Kwa hivyo hizi maalumati kila tukijua tuna appreciate yani mambo taban kwenye mwezi ni daraja harara ali jiddan, na usiku inakuwa baridi sana, na katika mwezi huwezi kujenga nyumba wala huwezi kutembea vizuri wala viti havikai, kila kitu inarukaruka, jadhibia almost inakuwa jiddan jiddan dhaif, hakuna gravity. Kwa hivyo min ni'am subhanahu wa ta'ala katika sisi hapa duniani ni hili jadhibia.
Ambao unaweza kutembea, unajenga nyumba, unapeleka gari, unapeleka baskeli. Ikiwa hakuna jadhibia, hakuna maisha. Mwezi ina thamani marahil, ambao katika shar'i na ilmi ina thamani marahil. Leo tulikuwa tunakula lunch, tumezungumzia 27, 28, nikumbusheni nani alikuwa Sheikh 28. Kwa hivyo 28 inaitwa nini? Inaitwa almuhaq, imezaliwa mwezi. Inaonekana wala haionekani? Naam, haionekani. Mwezi ukizaliwa katika fatrat almuhaq au pia vile vile inaitwa al-iqtiran, haionekani. Completely shadow ina cover. Alafu inafuatiliwa na hilal al-awwal, tarbi' al-mutazayid, ilikuwa na video na picha lakini haina haja kwa hivi sasa. Alafu inakuwa Badr. Badr ambapo ni siku ngapi? Badr ni siku ngapi? No, zaidi. Badr full moon siku ngapi? Sawa, Badr full moon ni 15. Inaanza, inazaliwa, utaiona kule kwenye west side kama sha'ra, inaanza kuwa kubwa, ina grow, alafu inakuwa nusu, alafu inakuwa siku ya 15 Badr au full moon. Illumination inakuwa 100%. Ikiwa 100% inatoka upande gani tarehe 15 ya mwezi wa Hijri? Inatoka upande gani? Mwezi mashariki, بالضبط, sawa kabisa. Kwa hivyo hizo ndio marahil ya mwezi 8, na taban hizi inaonyesha waxing na waning, inaanza ndogo. Hapo inaposema new haionekani, mustahil, huioni kabisa. Taban kuona mwezi ndio leo madiscussion yetu, lazima iwe na sharti tano. Mwanzo lazima ishazaliwa, ambao ni iqtiran, na ya pili ni kwamba al-mukth ni period ambayo inakaa kwenye horizon, kwenye ufuq. Kwa hivyo ikikaa 29 minutes utaiona kwa macho, ikikaa 24 minutes utahitajia telescope, ama ikikaa less than 24 minutes huwezi kuiona. Record ni 24 minutes by telescope. Si tunao very sophisticated telescopes ambao ina magnificent, tunaweza kwenda hata 20 minutes, tunaweza kujaribu, lakini kwa macho 29 world record. Kwa hivyo less than 29 wala usijaribu. Zawia ni au wanaita pia vile vile mayalan, inclination, imekuwa imepanda kiasi gani kutoka jua, na shiddat al-idaa ni illumination, ambao ni unaanza kuimeasure from point 1 unaiona kwa macho, point 2 unaiona, طبعا 100% ni full moon. Point 5 unahitaji telescope, point 4 unahitaji telescope, point 1 na kwenda chini huwezi kuiona. Tayeb, vipi wamesema wanachuoni tofauti tofauti? Kuna madaris mukhtalifa kathira, wala haraj. Anakuambia al-i'timad ala ru'ya bas, hawakubali illa mtu aone na mashahidi. Wapo anakuambia hatukubali telescope wala hatukubali chochote. Kuna wengine anakuambia kubul ru'ya min dual ukhra, anakuambia bana, madamu ashatangaza jirani au fulani, mimi namfuata, sina problem yote. Hiyo ni madrasa fiqhia. Baadhi dual la takbal shahadat ru'yat al-hilal min kharij hududiha, na kuna dua nasema la, sisi tunakubali ru'ya ambayo inatokea katika nchi yetu. Kuna dual kama Turkia wanaatamad ala hisabat falakia, mwezi umezaliwa, kesho ni Eid, wala msijihangaishe kuitafuta. Turkia wameshaamua, umezaliwa imekwisha habari, usipoteze time kwenda kutafuta mwezi. Hiyo ni fuqaha, ni ulama wa Turkia, wameamua, wamekubaliana, wanaifuatilia, wao ndio njia yao. Na kuna al-ikhtilaf fi waqt al-ghurub wa mawqi' al-qamar qad yura fi ba'd ad-duwal. Na kuna wengine anakuambia yani ikionekana nchi mbali sana hatukubali, ikionekana maghrib na sisi tuko hapa hatukubali, lakini ikionekana Mombasa tunakubali, Mombasa si mbali. Kwa hivyo hizi ni ikhtilafat tofauti tofauti. Tayib, Almalikia والحنابلة والحنفية يقبلون رؤية الهلال بالتلسكوب، wanakubali. Hukuiona kwa macho unaweza kutumia telescope. Hizi ni madhahab tatu: Alhanabila walmaliki walahnaf. Hukuiona tumia telescope يؤدي الغرض, inakubaliwa. أما الشافعية وبعض علماء قالوا الرؤية يجب أن يكون بس kwa macho bas. Kwa hivyo anakuambia المجامع الفقهية الحديثة مثل مجمع الفقه الإسلامي الدولي تميل إلى قبول الرؤية سواء بالعين أو باستخدام تلسكوب، يعني wanakubali zote, ambao most of the European countries Waislamu alhamdulillah wamefika zaidi ya sijui milioni ngapi, so Europe, Germany, England, Sweden, waliko America, waliko Australia, wamesema telescope inakubaliwa. Kwa hivyo kuna mtu yoyote atajitolea aniambie kwamba hal kweli, tusende mbali, hal Shafiia fi'lan hawakubali telescope? Hii maalumat ni kweli wala si kweli? Wala inahitaji kuchunguzwa? Maana huwezi kutoa fatwa sema la, huwezi kusema. Kwa hivyo masadiri zangu anakwambia Almaliki walhanabil walhanafia wanakubali telescope. Hukuiona kwa macho, tumia telescope, unaweza kuitumia. Ama hasba almasadir ambao nimefanya bahth, wanasema kwamba Shafiia hakubali telescope, lazima uione kwa macho. Tayib.
Lakini fikra yani inaweza kuwa hizi ni kauli za madhhab za kizamani sana.
Naam, ndio,
Sasa hivi kama Masri akrabu min Shafiia, manake, lakini wanakubali, lakini akwali za qadim ziko nyingi, lakini almaamulu bihi alan.
aiwa, wamekubali safari, sahihi sahihi. Na Jama al-Azhar imekubali telescope. Ayo telescope يمشي. التلسكوب تقريبا حتى احنا في عمان tunakubali telescope. Na mimi niko katika lajnat ar-ru'ya na participate in the committee. Kwa hivyo if we see through a telescope tunabalagh, tunaambia, na ikiwezekana tunapiga picha tunawatumia, wanaikubali. Naam. الحنفية يعتمدون على رؤية الهلال tumesema بعين، لا يقبلون الحساب الفلكي. Sasa tumekuja katika hisab الفلكي. Tumesema mpaka sasa waliokubali rasmiyan bila kuficha ni Atrak. Turkia imealan, fuqaha aljumhur alulama fi Turkia wamesema haina haja kwenda kuitafuta mwezi. Don't waste your time. Tunayo takwim, tunafanya calculation ya mwezi ya mwaka mzima 12 months fixed. Shawwal tarehe 1 hivi, Dhulqaida hivi, Alhajj Dhulhijja hivi. Hakuna kutafuta mwezi. Hiyo ni Turkia. Asual, hal kuna nchi zingine zitafuata hivyo? Lilasaf ipo sasa tawajjuh baadhi ya dual wameshaanza kufikiria hiyo, wanasema tunataka kuplan, hii inatuharibia, hatujui lini sikukuu, tunataka kusafiri, kufanya booking skuli. Kwa hivyo ipo push pressure, lakini wengi wanakuja na hadith wanasema sumu liruyati waftiru liruyati. Na tukirudi aya hii ambayo ni sarih, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnas wal hajj, mawaqit. Kwa hivyo ku'tamad ala ahilla, kila ukirudi shar'a inakuwa hujja akbar wa aqwa. Naam. Taban hii kuna wanaita hii Majma' al-Fiqh al-Islami الدول ambayo tumesema wamefanya wakakutana sanat 86 na again 98, yara anna ru'yat al-hilal hiya asas shar'i يجوز الاستعانة بالوسائل البصرية الحديثة كالمناظير ونقصد التلسكوب، والحساب الفلكي لا يعتمد عليه وحده. Wamekataa. Kwa hivyo kuna agreement almost throughout the Islamic world except for one country, wanasema kwamba la, haiwezekani bila kuiona mwezi. طبعا Sheikh umetaja Al-Azhar. Al-Azhar pia wameshaanza yani kutumia telescope, wanaikubali, na Majlis al-Urubi wal-Futuh inasema kwamba yamil ila al-i'timad ala hisab al-falaki al-qat'i, yara anna tawhid ar-ru'ya mumkin al-hisab ma'a al-hisab al-falaki ad-daqiq. Taban kuna dual wanaamua kama katika Khaliji kuna dual nne, ikitangaza Saudia wao hakuna question, Ila Oman. Wakisema Saudia kesho ni Eid, kesho ni Eid. Dua nne nafikiri mnazijua. Naam. Kuna swali? Naam, endelea. Hamjui. Okay, dua nne ni Bahrain, Qatar, Al-Kuwait na Imarat. Hizi nne haulizi wala hawatafuti mwezi wala hawana lijana ruya wala hawana, utasikia. Lakini tangu takriban 60 years the only country ambao wamealan kukhalif Saudia ni Masr. For the first time in almost 64 years, Egypt wamesema ngojeni. Walisema falakiyin, maana mimi nitaonesha kitu hii hapa. Na ikiwa mtu yoyote anayo kompyuta Google aingize hii website iko hapa chini, website, au andika Markaz al-Falak al-Dawli Eid al-Fitr 1446, andika hiyo. Markaz al-Falak al-Dawli imetoa takrir falaki haula dhuruf ru'yat al-hilal Eid al-Fitr 1446 ambayo hii ya juzi. Na huyo dokta anaitwa Al-Muhandis Muhammad Shaukat Auda, anajulikana falakini, wote wanamjua. Tuna mu'tabar mwalimu wetu, kiongozi wetu, mashaallah, ni mtu anaifahamu falak na yeye ndo anailead. Ametoa takrir, unaweza kuitafuta ukatapi jina lake 1446. Takrir inasema ana takrir imetolewa kabisa kutoka Markaz al-Falak ad-Dawli, مش العربي مش الإسلامي، دولي international. Anasema kwamba satataharra mu'dham ad-duwal hilal ash-shahr Eid al-Fitr yawm as-sabt, ambayo ilikuwa 29 March, wa ru'yat al-hilal fi dhalika al-yawm mustahila. Haijatoka kutoka Oman wala haijatoka kutoka sijui wapi. Hii ni Markaz al-Falak ad-Dawli. Wamesema msipoteze time yenu, siku ya Jumamosi hamtauona mwezi kabisa, haionekani. Reason ni kwamba umri ya hilal ilikuwa only 4 hours, imezaliwa takriban dhuhur. Kuona mwezi unahitajia 15 saa minimum, you need 15 hours iwe umri wake, na shiddat al-idaa iwe ngapi? Tumesema at least 0.1 kuonekana telescope kubwa. Siku ya Jumamosi tarehe 29 March, mnajua shiddat illumination ilikuwa ngapi? 0.04. Huwezi kuiona, impossible kabisa, haionekani. Kwa hivyo kuna marakiz yametatawar, na alhamdulillah tunazo telescope, tutaanza kutumia na tutaanza kutizama. Nitaongezea kitu kingine. Siku hizi unaweza kuteremsha baramij, zimejaa baramij tele kama hii Stellarium. Mnaona hii program hii inaitwa Stellarium. Hii program hivi sasa itakwambia exactly mwezi iko wapi, itaonekana na macho, itaonekana na telescope, itaonekana na nini. Ni so precise, yani ma fi majali ghalat. Unaona, sio mwezi tu, sio mwezi bal ajram samawia zote utaziona. Unaitafuta mwezi kwa wapi? Hizi zote program ni free, unaweza kuteremsha kwenye simu yako. Program inaitwa Phases of the Moon, itakwambia mwezi kwa wapi. Phases of the Moon ni free, itakwambia distance, itakwambia umri wa mwezi, itakwambia iko wapi, vipi utaiona. Unatia tarehe, tunaweza kuiambia tuko Zanzibar na time kama tuseme 8 o'clock, sio 8 o'clock mpaka ile 38 seconds, 20 seconds, alafu namwambia iko wapi mwezi, iko wapi, mtafute. Wacheni mwezi, tuchukue hata hizi nyota. Mnaiona nyota hii? Nikiklik hivi, hebu tizama information ya nyota hii. Inakwambia kama mtu unakwenda hospitali unachukuliwa damu yako, anakwambia kila kitu, hemoglobin nini. Hivi hivi imetatawar ilm alfalak bitariqa yani. Na kwa hivyo siku hizi technology iko mbali na elimu imetakadam. Kwa hivyo wale fuqaha, wale ulama ambao wametoa fatwa, tumieni telescope, tumieni technology. Na vile vile msisahau taban الباب الأول أو مصدر الأول هو القرآن والسنة.
Kwa hivyo nataka mtu yoyote hapa katika wenu atokee haje hapa swa atuambie rai yake, shughuli yake, maoni yake, na hali hii inasababisha yani confusion, hali inasababisha au mnaona vipi sisi kafalakiyin tunaweza kufanya roli gani, tunaweza kufanya nini ili Waislamu tuwe pamoja, khilafu zipungue.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.